Ah, wewe unanipima kwa hii mlango.
Smith. Ah ah. Kwani unatoka?
Ninatoka, niko na stress zangu mbaya.
Eh. Kwani unaenda wapi bwana? Nilikuwa napita tu hapa kwa mtaa nikasema wacha nipite hapa nikugotee.
Nafanya vizuri mimi.
Eh.
Hata natoka naenda ku matembezi.
Unaenda matembezi. Oh, Smith. Na simeji yako aje?
Hujasikia?
Eh?
Wewe nilimfukuza. Tukaenda hadi kwa chief. Divorce.
Smith, uko serious kweli?
Nimedivorce yeye, mimi sitaki mwenye ananificha.
Ume divorce simeji.
Divorce. I'm no longer married.
Eh.
Nimemdivorce.
Okay.
Can you imagine? Huyu mwanamke amekuwa akinificha.
Ngoja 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 kwanza.
Kumbe
Kwanza nataka nijue hii story venye iko. Venye imeendelea mkafika mali kwa divorce. Umedivorce simeji kwa nini?
Women can be very secretive.
Ehe.
Kumbe mother-in-law wangu, can you imagine? Chenye nani hurt? Mother-in-law wangu kumbe ni mama yake.
Wait, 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 wait. Pull up, pull up, pull up, pull up. Mother-in-law wako ni
Kumbe ni mama ya huyu msichana. Nimegundua jana kama rafiki yangu.
bwana
Alafu naona I love you kwa simu yake.
Smith.
Na sijai mtumia.
Unajielewa vizuri, unajisikia vizuri venye unasema, venye unaongea. We, kwanza unasema mother-in-law wako ni mama ya huyu msichana. Hiyo ni makosa gani?
Nimegundua jana.
Makosa iko wapi hapo?
Amekuwa akinibeba ujinga.
Hebu acha nikuulize, mother-in-law ni nini?
Mother-in-law. She is the law in the society.
Hapa
I cannot forgive such a sin. Wacha aende.
Smith, wacha nikwambie ndugu yangu. Eh? Unafikiria wewe ndio mtu wa kwanza wa kuoa kwa hii kijiji? Anyway, sawa, mimi sitaki kujua venye kwa nini ulidivorce na nini nini.
Sitaki na sipendi.
Na wewe kwanza nikwambie, ukiona message kwa simu ya mtu imeandikwa I love you. Eh? Inaweza kuwa hata ni pastor wake amemwandikia I love you ama Jesus amemwandikia I love you.
But exactly.
Eh?
Ananicheat na pesa yao.
So, mimi hata hiyo si issue. Nilikuwa nimesikia rumor. Eh? Ati mmedivorce. So sasa nilikuja tu kuconfirm kama hii divorce ni ukweli.
Very true. Ni ya ukweli.
Na kama ni ukweli venye unasema hivyo, mimi nimekuja hapa. Eh? Unakumbuka wakati wa harusi, eh? Uli create WhatsApp group.
Watu walichanga.
Ukatuweka kwa WhatsApp group sisi wote marafiki wako.
Asante sana, mlisacrifice.
Eh, si ndio? Eh? Mimi mwenyewe nikakupea 1 million. Si nilikupea 1 million?
Ulinisaidia.
Si ndio? Nikaweka kwa hiyo group. Magari zilibeba bibi harusi kutoka kwa mali alilala mpaka mali kwa kanisa.
Wewe ndio ulisimamia.
Mimi ndio niliweka mafuta. Si ndio? Nilitumia karibu 500,000.
On miscellaneous, on miscellaneous.
500,000. Unasikia? Eh?
Alafu bibi anatoroka.
After party ya harusi nilitumia another 500,000. Kwa hivyo kwa harusi yako mimi nilitumia 2 million. So kama mlidivorce, mimi sioni reason ya ukuwe na pesa yangu na hakuna mwanamke. Unasikia? Sasa nataka hiyo 2 million yangu saa hii ndio nimekujia.
Ilitumika kwa harusi. Kwani wewe ndio ulichanga? Hao wengine walichanga wako wapi?
Usiongee mbaya juu utafanyiwa mbaya. Eh?
Si wakuje.
Usifikirie niko hapa peke yangu. Unasikia? Mimi nimekuja kuchukua pesa yangu tulichanga kwa harusi yako 2 million. Na wenzangu pia wako hapa, ukiongea mbaya nitawaita saa hii wakuje wachukue pesa.
Waite, kwani wote?
Wewe kujeni mchukue pesa yenu, wewe anaongea mbaya na amedivorce.
Simkuje, waniambia nini?
Kujeni ndio hao, kujeni kujeni. Eh? Hauwezi ongea mbaya na tulikuchangia. Mbona saa zile ulikuwa una divorce huku create WhatsApp group tuambie una divorce? Eh? UG.
Tunataka
Eh bana.
Eh?
pesa yetu.
Kwanza hii TV yangu sikuleta uone peke yako.
Eh?
Leta muone watu wawili, kwani ilienda aje?
Eh?
Hebu niwaulize.
10K yenye nilitoa nataka.
Ndio hiyo.
Hebu niwaulize.
Ile ndio kitu tunataka yote.
Niko na shughuli mingi sana na pesa.
Bana.
Nyinyi na zile kuku zilisacrifice maisha yao zikachinjwa kwa harusi yangu. Kuna difference gani?
Hata kuna difference hapa.
Difference ni sisi tulitoa pesa. Na hii pesa tulitoa juu tulijua tutakuja hapa tunapata simeji yuko hapa. Si ni kweli?
Eh.
Unajua
Sasa kama hayuko unaenda
Leta pesa yetu.
TV yangu hiyo iko
wapi?
Unaenda wapi?
safe.
Kwa kusema
Rudi hapa.
TV yangu
ukweli.
Leta pesa yetu.
iko safe. Eh.
Kwa kusema ukweli.
Unaenda wapi? Eh?
TV yangu iko safe.
Leta pesa.
Ngoja.
Shika huyu twende na yeye.
Si ndio nasema.
Leta.
Ah ah, unasema nini?
Na si ndio msikie.
Tunataka pesa, hakuna kitu ya kusema hapa.
Pesa yetu leta.
Sasa
Eh bana.
Eh?
10K stoki hapa, nataka kwenda
Hakuna kitu ya kusema.
TV yangu hiyo iko safe.
kulipa chama.
Eh?
Naenda kulipa chama na sasa sina pesa, sasa wananidai. Leta 10K yangu.
maneno madam, maneno ina
Kwanza hapo TV yangu iko safe wewe.
Bibi ameenda.
Eh, next time kama unataka kudivorce unatuweka kwa group unasema una divorce.
Eh.